Uchaguzi ilikuwa ya ndio nikukumbushe, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Novemba 2025.
Ilikuwa tarehe ngapi? Siwezi kumbuka tarehe. Tarehe yenye tuliitwa siwezi kukumbuka, lakini nakumbuka tuliitwa.
So haukumbuki kitu yoyote ambayo inahusiana na wakati na masaa. So tuseme hivyo, tuseme chief agent hakuna kitu anakumbuka kuhusu masaa na kuhusu distance, ndio tusimchoshe.
Hiyo mambo mengine yote najua, lakini ya masaa na wakati.
Na masaa hujui.
Yes.
Kuna document yoyote ambayo ulisign
Hapana.
huko kwa IEBC wakati mliitwa mkutano?
Ya kuhakikisha kwamba tumehudhuria.
Attendance.
Yes.
Kuna document ingine yoyote uliwahi kusign?
Hapana.
Hiyo peke yake.
Hiyo peke yake.
Hakuna document inaitwa code of conduct?
Umeniuliza wakati tuliitwa mkutano.
Yes.
Sasa ukiniuliza zote nitakwambia zenye nilisaini.
Katika maisha yako ushawaiona code of conduct, electoral code of conduct?
Yes.
Ushawahi sign?
Ndio.
Lini?
Nilisaini lakini sikumbuka nilisaini lini, but nilisaini.
So ulisign 1992 kulikuwa na uchaguzi, 2002 kulikuwa na uchaguzi, 2007, 2022. Ulisign lini?
Hizo nilikuwa na sign wakati huo wote. I've been an agent in Madondo.
2027 ulisign, 2022 ulisign. Na wakati huu nakuuliza kwa hii by election ulisign?
Ndio.
Ulisign siku gani?
Sikumbuka ni siku gani lakini nilisaini.
Ulisign, eh? Uko na kopi ya ile ulisign? Iko mbele ya koti.
Nilipeana kwa lawyers. Pengine iko kwa haya.
To fair your lawyers.
Yes.
So umefahamisha koti ya kwamba uliweza kutembea vituo 80 na 80 plus polling stations, eh?
Yes.
Na katika ward ya Evurore ulitembea tu vituo mbili. Ndio umesema, si ndio? So vituo hizi zingine tuseme hata sio 80 something, tuseme you went to 80 polling stations.
Yes.
So minus 2, you have 78 polling stations remaining. Ndio kweli?
Yes.
Unajua kuna vituo ngapi Muminji? Acha nikuelezee. Ziko 26. 26 polling stations. Unajua kuna vituo ngapi Thawa?
20.
Muminji has 26 polling stations. Thawa has 41 polling stations. So the total is 67.
So you have put that way, what's the question? Is there a question or you want to?
Yes, there is a question I put initially. The witness had said he went to a total of 80-something polling stations and only two in Evurore. And since there are only three wards in Mbeere North, namely Evurore, Muminji, and Thawa. So if he only went to Evurore, to two in Evurore, it means the rest of the 80 plus stations, he must have gone to the other wards, to the two wards, namely Muminji and Thawa. So Muminji and Thawa has a combined total of 67. But minus the two Evurore, from the 8 that he visited, the maximum now is 78. So ulitembea vituo 78 katika wodi ya Muminji na Thawa ambayo iko na vituo 67. Inakushangaza?
Kama kwa nini?
Wewe umeweza kufahamisha koti kinaganaga ya kwamba ulitembea vituo zaidi ya 80 katika Mbeere North. Mbeere North iko na wodi tatu: Evurore, Muminji, Dhao. Ukafahamisha koti ya kwamba ulitembea vituo mbili peke yake katika Evurore, kumaanisha ya kwamba katika zile vituo 80 na ambazo ulitembea, isipokuwa mbili ambazo ziko Evurore, hizo zingine ziko Muminji na Dhao.
I meant almost 80%. I can correct myself. Almost 80%.
Oh, so sasa tunaweza jigeuza.
Almost 80%.
Do you still remember that you are under oath?
Yes.
So you said you are appointed as a chief agent.
Yes.
Have you provided the appointment letter to the court?
Yes.
Your appointment letter is before the court. I can confirm. So ask your counsel to show you your appointment letter. Have you been shown the appointment letter?
Yes.
71.
71.
So soma hapo title yake. Dear sir, madam, hapo chini inasema
Authorization of polling agents. Yes.
Soma.
I, Newton Kariuki Ndwiga, I duly nominated Democratic Party of Kenya candidate for Member of Parliament for Mbeere North Constituency in the by-election scheduled for 27th November 2025. Hereby authorize Peter Njeru Ngari to serve as my appointed polling agent.
To serve as my appointed
Polling agent.
Polling agent.
Inalingana na matamshi ulisoma.
Ah, sikuulizi maneno mingi, mimi nataka tu tusome.
Usikie umesema polling na mimi nimesema polling station agent.
Kuna mahali imeandikwa polling station agent?
Polling agent.
Polling agent.
Yes.
Unajua kuna agent aina ngapi?
Kuna polling agent na kuna tallying agent. Yes.
Hakuna chief agent Na chief agent.
Na chief agent. Yes.
Wewe ukaappointiwa kama polling agent. Halafu ukaja hapa kwa affidavit yako ndio kulaghai koti, ukasema that in the just concluded elections, by elections, soma paragraph 2, that in the just concluded by elections on 27 November 2025, I was a chief agent of the petitioner. How much lies do you tell at a go? Utalaghai koti kiasi gani?
Sijasema uongo. Sijasema uongo.
Soma paragraph 2 ya affidavit yako.
Remember you are still under oath. Soma, soma, soma kwa sauti.
Paragraph.
Paragraph 2.
That in the just concluded by-elections held on 27th November 2025, I was chief agent of the petition within Mbeere North constituency. Annexed here and marked as an exhibit.
So unasema umeappointiwa chief agent na.
No wonder unasema hauelewi distance kutoka kituo kimoja hadi kingine, huelewi muda, hakuna kitu unaelewa.
I was
Ngoja, subiri. Kwa hiyo sababu ndio huelewi chochote kuhusu ile uchaguzi ilifanyika. Huelewi vituo vilikuwa wapi, huelewi ni vitu ngapi ulitembea, huelewi chochote kwa sababu you are never appointed as a chief agent. Barua ambayo umewasilisha kwa koti inaonyesha wewe uliappointiwa kama polling agent, kweli ama uongo?
Ni kweli, mimi niko kwa
Na wale wengine pia, kwa sababu kuna wengine pia mlikuwa appointed nao ambao wako authorized hapo. Ukienda kwa hizo page ziko hapo mbele, ukienda kwa hizo affidavits za hao wenzako kama Isaac Mureithi, utapata pia yeye was authorized as a polling agent. Lakini wewe ndio kuje kugaidi koti, umekuja ukasema wewe ulikuwa chief agent.
Hii pengine ni shida ya faili, si ati nimelaghai koti, pengine ni shida ya faili.
Ngoja, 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 subiri, subiri, subiri swali, subiri swali. Tumekaa hapa siku mbili tukisikiza hadithi za Abunuwasi kutoka kwako, ati wewe ni chief agent. Si wewe ulikuwa polling agent kwa appointment letter, ni kweli ama uongo?
Ni kweli, na hata mimi nilikuwa tally center.
Unajua ni haramu kuingia polling tallying center kama wewe sio agent ambaye umeruhusiwa. Are you accredited?
I was accredited and even a badge from IEBC.
Where is the accreditation? Iko wapi pale kwa hizi record? So you claim that you are a chief agent, you keep us here endlessly for 2 days.
You see the kind of scandal that you have brought in this place.
Mimi ndiye nilikuwa chief agent wa petition. I stand with that.
Si umetuonyesha barua yako? Umetuonyesha barua?
Nimekuonyesha, lakini mimi nilikuwa chief agent.
Ngoja, umeonyesha barua ya appointment. Na inasema wewe ni polling agent.
Yes.